Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tumekuja hapa kwenye hospitali ya wilaya. Hospitali hii ni mwanzo wa ilani na utekelezaji wake wa kusogeza huduma kwa wananchi. Wananchi kama Wazingiziwa walipokuwa wanaugua wanalazimika kutoka hapa na kwenda hospitali kubwa wanaitafuta ni Amana. Ni zaidi ya kilomita 40, sehemu zingine 30. Gharama ya usafiri ni kubwa, foleni kama unavyoifahamu. Kwa wananchi wengi kwa hapa matatizo makubwa, hususan wa kina mama. Serikali yako ya chama chako cha Mapinduzi iliona busara ya kusogeza huduma na ikaja na mpango mkakati wa kila wilaya kuwa na hospitali ya wilaya. Naomba kukuthibitishia watendaji wa serikali katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na hasa katika sekta ya afya, wakishirikiana na mkurugenzi, wamepambana usiku na mchana, hatimaye tumekamilisha ujenzi wa majengo 7 yenye kutoa huduma zote na vigezo vyote vya kuitwa hospitali ya wilaya. Niwashukuru sana watumishi hawa pamoja na DC kwa kazi ya usimamizi, na hatimaye kama unavyoona majengo yamekamilika. Lakini kukamilika kwa majengo ni jambo moja, kupatikana kwa huduma ndio muhimu zaidi. Kwa majengo haya yanatoa huduma zote, wataalamu wametueleza mle ndani. Kama ni x-ray inapatikana hapa, kama ni OPD inapatikana hapa, kama ni huduma ya mama na mtoto inapatikana hapa, huduma ya wajawazito inapatikana hapa. Na hivi tunavyoongea, tangu hospitali hii ianze kazi, tayari wananchi wasiopungua 1700 wamehudumiwa katika hospitali ya wilaya ya Kivule, na wakina mama 30 wamejifungua watoto wazima wenye afya bora katika hospitali yetu ya Kivule. Wakina mama oye!
Oye.
Manake tayari kazi imeanza, na takriban fedha walizozipata kutokana na cost sharing ni zaidi ya milioni 5.7, almost karibia milioni 6. Hii ni dalili tosha ya kwamba kazi iliyoko mahala hapa ni ya kuwahudumia wananchi.